Baba yetu wa mbinguni, tunaleta sifa kwako, wewe hulinganishwi na yeyote duniani, mbingu na nchi vya kusifu, wanyama wa pori wakutukuza, wanyama wa pori, ndege wa anga, sifa tele kwako Bwana. Ole usifiwe, ole ole usifiwe, ole milele Bwana, ole. Hello ladies and gentlemen, John Manoti here, piano tutorial lesson. Leo tunakwenda kujifunza wimbo wa Ruben Kigame ambao unaitwa Baba Yetu. Siko sure vizuri na lyrics but progression ni hiyo tu. So naanza Baba yetu one, Baba yetu wa mbinguni four, na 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 na, so ni na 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 da na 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 leta sifa kwako wewe. So ni 1 4 1 5, Baba yetu wa mbinguni. Sorry, after 4 ni 5. Na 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 na. So 1 2 4 5 1, alafu 3 na ulinganishwi na yeyo 5 na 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 3 na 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 3 na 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 ole usifiwe, ole oye ole. So ni 1 3, so ni 1 3 on your left, 4 5, then 1, then 3 4, then 5. So wimbo wote unaenda hivyo, stanzas na chorus zote zinaenda hivyo. So and then kuna kale kitu nimefanya kama ni ka intro ka outro, unaweza kafanya anyways, but ni karahisi tu. So ni 1 but unashika sawa. So ni 1 2 2. So unaanza tu 1 kawaida, 4 then 5 then nine. Baba yetu wa mbinguni. So ukiwa na waimbaji wenye wanajua kufuatilia beat mahali wanaingililia, definitely wataingia vizuri sana. So wimbo nimeufanya kwenye ufunguo wa F sharp kulingana na vile ambavyo nimeomba niufanye. So asanteni sana kwa kutazama, karibuni tena kwenye video zinazofuata. Asanteni.